Ninataka wataalamu mkae muliangalie hili. Hospitali za mikoani, za mikoa zote, tuna mikoa 31, zile hospitali nazo zihudumiwe na Wizara ya Afya. Sisi TAMISEMI tuendelee kuhudumia hospitali za wilaya, za kata, za vijiji na kadhalika, ambako nako kuna watu wengi. Haiwezekani ukaongeza bajeti ya Wizara ya Afya ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269, halafu hospitali za mikoa zinakuwa chini ya TAMISEMI, zinaendeshwa na watu ambao sio wataalamu. Ni lazima tuheshimu profession. Wizara ya Afya ndiyo msimamizi wa sera, ndiyo wanajua daktari gani aende mkoa gani, ndiye nani akasimamie wapi, badala ya sisi TAMISEMI kupanga profession kwenda kuhudumia. Makampuni na mashirika mbalimbali kuwekeza kwenye viwanda vya madawa na vifaa tiba hapa nchini. Soko lipo na ni kubwa. Kwa mfano, tumeeleza kwamba bajeti za kununulia madawa zimepanda kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Lakini madawa haya yote asilimia karibu 99 point something, karibu asilimia 100 na vifaa vya tiba tunanunua kutoka nje. Lakini kila siku watu wana graduate, mafamasia wana graduate. Huko huwa hawanafundishwa nini? Hata aspirin wameshindwa, hata kutengeneza maji ya drip nayo wameyashindwa. Maji ya drip tunaagiza kutoka Uganda na tunalipa bilioni 10 point something. Wataalamu wetu wa hapa, ninyi madaktari mlioko hapa, ile process ya distillation imetushinda. Nitoe wito kwa wataalamu wetu, madaktari, mafamasia, tutumie profession zetu kwa kuanzisha viwanda.